Kwa majina naitwa Stevenson Pelegi Noah, ni mmoja kati ya wataalamu wa idara ya sayansi za udongo na jiolojia katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Nimekuja hapa kama mwakilishi wa idara katika kitengo cha maabara ya udongo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo kwa ajili ya kujua umuhimu na faida ya kufanya vipimo vya afya ya udongo ili waweze kupata mazao yaliyo bora, lakini pia mazao yaliyo mengi, kwa maana kwamba wavune mengi mazao. Sasa katika maonyesho haya ya NaneNane kwa mwaka huu tumekuja na teknolojia mpya ambayo ni ya maabara inayoweza kubebeka, kwa maana kwamba hii maabara unaweza ukaenda nayo shambani. Ukiwa na maabara hii unafanya vipimo vile vya muhimu kwa ajili ya kuchunguza rutuba au afya ya udongo wako ukiwa huko huko shambani, badala ya kuchukua udongo kuanza kuusafirisha kuupeleka kwenye maabara ambayo haitembei. Kwa sababu hiyo basi, utakapokuwa hii maabara itakurahisishia sana kupata vipimo hapo hapo na kupata majibu hapo hapo. Uzuri au umuhimu wa kufanya vipimo vya maabara ni kujua kwanza viwango vya virutubisho vya udongo vilivyoko kwenye shamba lako, na utakapojua itakusaidia kujua aina gani ya mbolea utumie, lakini pia itakusaidia kujua kiwango gani cha mbolea kinachoweza kutumika katika shamba husika, na vile vile itakusaidia pia kujua ni zao gani mahususi linalotakiwa kulimwa katika eneo husika. Si kila zao linaweza likalimwa katika kila eneo. Ukitaka kufanya hivyo itakugharimu, itakulazimu uweze kuingia gharama kubwa ya kulazimisha udongo au ardhi ile iweze kuendana na lile zao unalolitaka. Naam. Kwa sababu hiyo basi ninawaalika wakulima mbalimbali, wadau mbalimbali wa kilimo waweze kufika katika mabanda haya ya kilimo ya Chuo Kikuu cha Sokoine kwa ajili ya kupata teknolojia hizi mpya, lakini pia kwa ajili ya kupata ushauri mbalimbali unaohusiana na kulima kwa tija, kulima kwa ubora, upate mazao yaliyo bora, lakini pia upate mazao yaliyo mengi katika eneo dogo. Tunahamasisha wananchi na wakulima na wadau wa kilimo mbalimbali kwa ajili ya kuja katika maabara zetu, ama wanaweza katupigia simu wa kuwasiliana na wataalamu wa maabara au wataalamu wa kilimo kutoka katika idara yetu kuja katika mashamba yao au katika maeneo yao kwa ajili ya kupata hiyo huduma. Gharama zetu ni nafuu sana. Kwa sampuli moja inakwenda mpaka 70,000 mpaka 78,000 kwa sampuli moja, au tuchukulie kwa eka moja au mpaka eka 5 inaweza ikagharimu kiasi hicho, kwa sababu ukilinganisha na sawa na yule atakayelima tu hivyo hivyo bila kuunganisha, bila kufanya vipimo, maanake atakuwa analima kama anatwanga maji kwenye kinu, maanake atakuwa hajui anachokifanya. Kwa sababu hiyo atapata hasara. Kwa hiyo ni bora uwekeze kiasi kidogo ili uje kupata kiasi kikubwa hapo mbele. Kumbuka tuko katika ulimwengu wa ushindani. Tunafanya hivi vitu kwa ushindani. Tunataka vitu vilivyo bora. Tunataka vitu vilivyo vingi pia. Dunia inahitaji chakula cha kutosha na chakula kinatoka ardhini. Kwa hiyo karibu ujifunze, upate utaalamu wa kutosha kwa ajili ya ushindani na kwa ajili ya afya zilizo bora pia.